Right now tuko na MWIJAKU guys. Page ni DIVATHEBAWSE, hala chigo. Mke wako ana handle vipi pressure za social network?
Kwanza unatakiwa ujue, kama mwanzo nilivyokuambia, mimi yule ni rafiki yangu. Mimi nachukia sana kusema neno mke. Ndio maana hata mimi jina simuitagi hivyo. Jina yangu utasema namuita Sweetheart au namuitaga ubini wake yeye ni Mcharo. Basi napenda kumuitaga Mcharo. Ndio napenda majina namuita. Lakini sijapo
Mwanamke mzuri ulimpateje kwanza?
unajua mimi natoka Kigoma Diva. Sifa wanaume wa Kigoma wanatujua. Sio tu tumejaliwa, lakini ni kwambia neno langu likitoka moyoni lazima utaliridhia tu. Hiyo na unajua yule tulikutana na mazingira nilikutana naye mimi nimekutana yule, unajua mwanamke ni wa long time sana, watu sio hawajajua.
Unamaanisha?
Yule mimi wakati huo bado no one knows me kabisa.
Hakuna anayekufahamu.
Bosuruge marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Wakati ananitoa pale UD, hebu wewe njoo nakubadilisha, njoo huku. Kamaliza chuo bidi uje usimame huku, fanya hivi, fanya hivi. Pale mimi nipo na ubibie. Ananishika. Of course ndio kuna zile muda mwingine alikuwa alipata kazi mkoani Mbeya. Basi alipata kazi mkoani Mbeya kidogo unapapatika papatika. Umegusa huku, umegusa huku, umegusa huku, umegusa huku, umegusa huku, kila sehemu unagusa, kila sehemu unagusa. Lakini mwisho wa siku unakuja kujua bwana hapa ndio penyewe. Kwa hiyo yule mwanamke nilikuwa naye long time sana, tumetoka chuo kikuu pale. Tumemaliza. Yeye alinitangulia by the way, aliwahi kumaliza kabla yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye niliona alikuwa na focus kwangu. Ukiona mtu ambaye huna lolote lakini anakushauri upite direction fulani ya mafanikio, ni wa kumshika. Alikuwa anajitoa, ananisupport wakati mwanzo tupo tunaanza kuigiza, tunajifunza kuigiza. Alikuwa yani ni mtu ambaye anakuambia no, kama unahisi moyo wako hiki unachokifanya ni kizuri, just go and do it.
Kweli.
Yani watu wachache, mwingine anakuambia wewe umesoma, nenda kwa mwenzako kazi kule upate, lakini yeye anakuambia no, maisha ni mafupi. Yani ukipata muda wa kufanya kile unachokipenda, go and do it. Kwa alikuwa anisupport, nikawa nasikia raha. Kwa hiyo nikasema hapana, yani kama mtu anakusupport ni bora kuwa naye.
Kabisa.
Ndio maana hadi leo niko naye Alice.
How long mmekuwa na Alice?
Mimi bwana Alice sasa hivi naweza nikasema miaka 10 tunaenda.
Watu wanashangaa eti kweli umesoma hadi chuo kikuu.
Wakati watu nitawekea vyeti na sio chuo kikuu, yani advance na form 4, na wangeuliza na division ngapi?
Mimi najua kama una akili. Hiyo inafahamika.
Sasa unajua wengine tunachukuliana tukutana mitandaoni. Unajua tatizo la Tanzania tukutana mitandao kwa sababu akili za mtandaoni inabidi twende na akili za mtandaoni.
Wanachukulia watu poa.
Lakini tusema akili za paperwork tukisema kuzeka, tuatifuana.
Wanakaa.
Kwa hiyo mimi mke wangu bwana na miaka naye 10 kwanza. Mbali ya kuwa miaka 10 ni mtu ambaye yani namjua. Mimi naweza nikarudi nikamdanganya kitu akainama chini tu akacheka. Kwa sababu tumeshajuana. Na hii watu niwaambie kabisa, hasa Watanzania ambao watu wana imani wanasema oh, mtaachana tu, kuna wenzenu wameachana. Kiukweli siwezi kuingia kwenye milki ya Mungu, lakini sidhani kama mimi kuna chembe chembe ya kuachana naye, kwa sababu kwa sehemu tulizopita, mitihani niliyopitia, ups and down tulizopitia, ibidi tuachane huka.
She was there for you.
Ndio maana narudia tena katika mwanamke ambaye mimi nahisi Mungu alimuumba akamuongezea kanyama kaziada ni yeye. Yani kama Mungu aliadi kanyama cha ziada kwake kwenye moyo, kwa sababu sio tu kwa mkarimu, yani sio tu kwa mkarimu kwangu, kwa mtu yote ambaye mimi ni rafiki yangu ambaye ananizunguruka, yani anapenda kuweka heshima na kumthamini, anamheshimu yote.
Kwenye moyo.
Nikimwambia na mimi ni rafiki yangu, lazima atamheshimu na ataheshimu kile anachokifanya. Kwa hiyo hiyo ni sababu pia tosha inanifanya mimi niseme hapana se. Yani kuna muda unasema, kuna muda mwenyewe unapiga goti unasema kama vile Mungu alinipendelea, kwa sababu kwanza ana hofu ya Mungu.
Kabisa.
Ana hofu ya Mungu, alafu aliamua kunipenda kabisa.
Ana ile ya haiba ya kike.
Unajua wanawake wazuri Mungu ambaye amewajalia kila kitu ni wachache kuwa na hofu ya Mungu. Unaweza kumkuta mwanamke kajaliwa kila kitu lakini hana hofu ya Mungu, vitu anavyofanya tofauti. Yeye Mungu amemjalia mzuri mke wangu, Masui hata Alice mzuri. Mungu kampa kila kitu, rangi, shepu, kimo, yani kila kitu. Then alafu cha ziada amepata hofu ya Mungu, anamuogopa Mungu. Hivi unajua mimi mke wangu nikipiga simu asipopokea, hata kama nimejipiga bahati mbaya, atahangaika, wow, my husband was calling me. Mpenzi wangu alikuwa ananipigia sasa hivi jamani. Yaani niambie, Yaani akikosa miss call yangu, tuna miaka 10 hapo kumbuka. Sasa imagine wakati tupo labda ndani ya mwaka mmoja.
Boyfriend and girlfriend. Ndo mapenzi ya mwanzo yale.
Ilikuwa sawa. Sasa jiulize wakati ule ilikuwaje.
Msimu wa mapenzi shata shata hapa. Mkeo ana mchango gani kwenye furaha ya maisha yako?
Kuelekea kwenye msimu wa mapenzi shata shata. Kwanza nikwambie tu mchango wa mke wangu kwangu. Mimi ni mwanaume ambaye nilikuwa sijali. Yaani labda pengine mazingira nilokulia kijijini Kazura mimba, nilikuwa mimi yani, nilikuwa mtu ambaye unajua sijali, yani kuchezea moyo wa mtu mimi kwangu nilikuwa na take it easy sana.
Kazura mimba.
Lakini yeye amenifundisha kwanza kujali. Alafu kikubwa alichonifundisha sana ni kuwa na subira kwa jambo lote ninalokuta. Lakini yeye ndio amekuja kunifundisha kuwa mawasiliano baina ya mwenzio ndio anayeweka ukaribu hata kama mko mbali. Yaani nimekuja kujua thamani ya mawasiliano kupitia yeye.
Ile story ya Menina ina ukweli?
Yaani nilikuwa
Ilikuwaje? What really happened? Moja. Pili, ni kweli mke wako ni kazini yake Menina?
na japo sipendi kuzungumzia hilo kwa sana kwa sababu bado vipo kwenye sehemu, wanasema sehemu ya sheria.
Ya sheria.
Sipendi kuzungumzia, lakini mimi mke wangu Mchaga. Mchaga na Mpare. Kwa kama Mchaga na Mpare, sijajua ile binti kabila gani, lakini Uchaga na Upare ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi mke wangu ni Mchaga na atabaki kwa yeye. Na kwa nini napenda kumwambia atabaki kwa yeye? Mimi hata nikiangalia kwenye familia yake na nafurahia sana kuona malezi aliyopitia, nafurahia kuona alivyolelewa, nafurahia kuona watu ambao wamekuwa nao. Unajua unapata nguvu unapokuwa na mwenzio, unapokuwa na mwenzio afu kisha ukapata watu ambao wamecheza naye, wanakupa story tofauti ambazo wewe unakuwa impressed kuzisikia. Kwa sababu kabla sijambadilisha dini, mke wangu mimi alikuwa Mkristo.
Okay.
Nikiwatafuta watu ambao walocheza naye, walocheza wote, walikuwa na safari wote labda kwenda Uchagani kurudi, usaweza kupa watakwambia mke wako tulikuwa tunamkomesha sana kanisani, tunamwacha wa mwisho, au mke wako tulikuwa tunamfanyisha kazi kanisani, yeye ndio alikuwa anakunja vitambaa vya kanisani mwishoni. Yaani unapata stories ambazo mpaka najiuliza nasema alikuwa mtu aina gani? Ila baadaye unakuta unapiga goti unaambia Mungu asante, pengine umenipatia huyu kujua kwa binadamu wema bado anaishi.
Kabisa.
Na Mungu amenipatia Alice kujua kwa kiukweli maisha tunayoishi lazima tufahamu kuwa ukipata mtu mwema basi mtendee mema.
Kwa hiyo hana undugu wowote na Menina.
Hana undugu wote.
Na issue ya Menina amechukulia kawaida tu.
No, yule kama unajua kitu ambacho yeye kwake anatamani kukifanya, lakini anahisi akisema achunguze jambo fulani wakati kipo kwenye mamlaka kitamuumiza nafsi yake.
Kwa hiyo umekatazwa kabisa kuzungumzia issue hiyo.
Kabisa kabisa.
Tuiruke.
Very proud.
Unamzungumzia vipi Ali Kiba kama mwanamuziki ambaye 2020 I say mimi personally nimebahatika kusikiliza nyimbo zake ambazo wengine hawajasikia. Zote ni hatari.
Ambazo hazijaachiwa anasema.
Hazijaachiwa. Kwanza ni new sound, amebadilika, amebadilisha muziki, yani ile game changer yenyewe inakuja sasa. Lakini ni moja kati ya wasanii ambao ana low key life, very private. Unazungumzia vipi mtu wa peponi Mwagika?
Kwanza nikwambie kuhusu Ali Kiba. Mimi nilipata bahati ya kuongea naye sana tulivyokuwa tumeenda kumzika Boss Ruge. Siku yetu tunakutanaga TH lakini hatuongei in details. Unajua mnapokuwa ni safari tulikaa airport sana, tulivyo fly tukawa tunaongea. Kwa hiyo nilipata muda wa kumjua Ali Kiba. Pale ndo nikajua kumbe wewe ni hivi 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 hivi. Ambie hey, MWIJAKU, hey. Nikamtazama nikasema mbona unachokisema na watu tunavyofikiri vitu vile tofauti. Akasema no, unajua mimi siko tayari kukwambia, ila napenda wewe uone. Wakati tunaongea, unajua kuna kipindi zilikuja romance hapo, kuna wasanii wanamiliki manyumba, wasanii wanamiliki nyumba. Kina Sudi alibahatika kwenda kwenye gorofa fulani liko Tabata. Mimi mwezi kwa mimi mpaka kina Sudi wanafanya nilikuwa siamini, lakini nilija kuamini wakati tuko airport anaanza kuzungumza kwa anambia, kuna mtu anambia nyumba msingi MWIJAKU usiogope, yani hata kuanza msingi. Akaambia hivi MWIJAKU kweli hauna hata kiwanja? Nikamwambia nina kiwanja lakini lipo kama boma tu. Akaambia kaa hapa. Akaanza kufungua simu yake anakuambia umeona?
Ili poli ile. Baada hapo palifyekwa, palichoma moto, akanionyesha hatua. Sasa nikajua hatua itaenda kwenye nyumba labda ya Magomeni au Kariakoo. Lakini mwishoni naliona lile gorofa.
Hatari.
Nikaja pale nili freeze, nikamwambia hii nyumba ya kwako
Mimi nakwambia kiukweli kabisa naishi maisha mazuri kuliko mwanamuziki wote Tanzania.
kabisa, kwa sababu
Alafu ile nyumba hajakodi.
ndio hicho kitu ambacho nilichukua surprise, kwa sababu nyumba ameweza kuonyesha mfereji, kuta, rangi, alafu kila kipengele anakupigia hapa nilipumzika, hapa niliendea, hapa nilipumzika, niliendea.
Ile yake.
Nikaja kupata picha kuwa siku zote wenye mafanikio mazuri hawaongei.
Hapigi kelele.
Yaani mwenye mafanikio huwezi kuona amekaa kwenye swimming ambaye anajua thamani na gharama ya ile swimming akajipiga picha, nipo kwenye swimming naoga. Hawezi kufanya hivyo kwa sababu anajua thamani ya ile swimming.
Kabisa.
Wewe ukienda utaoga utaondoka, lakini ukiona mtu ameshika simu anahangaika yupo kwenye swimming, anakoga, anaonyesha oh, ipo hapa unajua kwa sababu hajui thamani ya ile sehemu aliyokuwepo.
Show off kibao.
Kuto kujua thamani, sasa anataka kuwawezesha, kuwatamanisha watu ambao, ndio maana unakuta tuna idadi kubwa sana ya vijana sasa hivi wanapenda, wanatafuta vitonga. Yaani mtu anatafuta mtu either mwanamke, amtafute mtu amlee, ampangie nyumba, kwa sababu unamwekea maisha ya mpesa.
Vijana wadogo wadogo hao tutawazungumzia.
Kwa ukipata mtu atakupangia nyumba utakaa, utakuwa unapiga self.
Kabisa.
Lakini mtu what if ukipata mtu hujui huyu anaishije, then ukaja ukagundua kwa maisha yake mazuri.
Kabisa. Na still living a good life, yeah.
Kwa hiyo mimi naweza nikwambia kwanza kumwangalia Ali Kiba tu, mimi nina wivu na familia yake na mama yake. Miongoni mwa mzazi ambaye amelea na kakuza watoto wema ni mama Ali Kiba. Yaani Mungu anaweza akampa.